Kusema kwamba leo tumesherekea kufufuka kwa Yesu Kristo, na hakika kuna mambo kadhaa ambayo tunaona yanakumba nchi yetu ya Kenya. La kwanza ni jinsi ambavyo tunavyoona kwamba hakuna kuheshimu katiba, na hivyo hata tunapopata kwamba kuna sehemu ama uamuzi wa mahakama haiheshimiwi. Lakini tunapomuona Yesu Kristo wakati alienda msalabani siku ya Ijumaa, ndiposa amefufuka leo hii, yeye alitii hata wakati ambapo hakukuwa na jambo lolote, mpaka wakati alienda kwa msalaba aliweza kutii. Ninataka kuwaomba viongozi wetu wa Kenya waweze kutii mahakama, wakaweze kutii sheria, ili kwamba tukaweze kuwa na nchi ambayo inayoongozwa na sheria. Na tunapozungumzia juu ya sheria, hakuna mtu yoyote aliye juu ya sheria, kutoka juu mpaka chini na kutoka chini mpaka juu. Kama kanisa tunataka tukaulize serikali yetu iwe mstari wa mbele wa kuheshimu uamuzi wa mahakama, hasa mambo ya katiba, jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyotii mpaka msalabani. Kama kanisa, ninajua kwamba hili ni jambo ambalo limekuwa ndani ya mioyo ya watu na Kenya mzima, kwamba jinsi ambavyo tunavyoona cheche la maneno katikati ya viongozi wetu ni kwamba huenda tutakuwa na uchaguzi ambayo ni uchaguzi ulio wa amani. Lakini tunataka kusema kwamba kupitia kwa kufufuka kwa Yesu Kristo mwaka huu wa 2026 mambo yakabadilike jinsi ambavyo viongozi wetu wa nchi wanavyotembea. Wale ambao ni viongozi wa kisiasa wakabadilishe jinsi ambavyo wanavyofanya mambo yao. Nambari ya kwanza katika usemi wao, jinsi ambavyo wanajibeba na jinsi ambavyo wanatoa uamuzi wao. Iwe kwamba wanashauriana na wananchi wakatembea na wananchi, na pili iwe kwamba wanatembea wakijua kwamba nchi itabaki na uongozi utatoka siku moja. Hivyo kama uongozi tumepewa jukumu la kuleta nchi pamoja na kuweza kufanya mambo yetu kwa pamoja na kwa amani. Mwaka ujao tunapokuwa na uchaguzi, tunaomba wa viongozi wetu wa kisiasa wakabadilishe mienendo yao, wakaelewe kwamba uchaguzi ni wa siku moja na nchi itabaki. Aliyekabidhiwa mamlaka, hivyo ndivyo mwingine tena atakabidhiwa, na sote tuwe na amani na tushukuru Mungu kwamba sisi wote tuko katika nchi moja. Niwe kiongozi, nisipokuwa kiongozi, nidumisha amani.